Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile kikubwa ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans mara baada ya kile kilichoweza kutokea katika hatua ya makundi ya robo fainali. Mambo yamekuwa ni mazito, huku kila mmoja akiweza kutoa sababu zake ambazo anahisi Young Africans ndani ya kikosi hicho kimeweza kupelekea kushindwa kupata matokeo kuweza kuifanya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Sasa maamuzi ambayo yameweza kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans ndio nimeweza kukusogezea hapa uweze kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hiko mara baada ya kocha wao kuweza kushindwa kuweza kuwavusha kuelekea nchi ya ahadi. Sasa nimekusogezea kile ambacho kinaendelea sasa hivi ambapo kuna mambo yameweza kuzuka huko kwa Miguel Gamondi, kocha wa zamani wa Young Africans. Sasa ni yapi hayo? Kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale makuu yote ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Bana, unafahamu kwamba Yanga kwa sasa wanarudi katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mara baada ya kuweza kuondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua za awali kabisa ambazo ni hatua za makundi. Ukiweza kushuhudia mambo yakienda tofauti kwa upande wao, tofauti na vile ambavyo wao waliweza kutarajia, lakini mambo yakaenda tofauti. Sasa kukawepo na maswali ya kwamba kwa nini Young Africans wameweza kuishia hapa, ambapo nafahamu ya kwamba makubaliano pindi walipokuwa wakiweza kumtambulisha kocha mpya, hapa nazungumzia Sead Ramovic akichukua mikoba ya Miguel Gamondi ambaye aliweza kufukuzwa ndani ya kikosi hicho. Matarajio na tegemeo la Young Africans ni kuweza kufika hatua ya robo fainali, ambapo ndio ilikuwa makubaliano na uongozi wa Young Africans. Baada ya hapo ya kuondolewa katika mashindano hayo, kocha huyo amekuja na kauli ambayo imeleta mjadala mzito kweli kweli. Lakini kabla ya yote hayo, watu wengi walikuwa wakiweza kujiuliza kwa nini aliweza kuanza hapa nazungumzia kwa nini aliweza kuanza na Kennedy Musonda na kumwacha Pacome pamoja na Aziz Ki nje, ambapo Musonda alionekana ni kama anaikaba timu pasipo kuweza kutoa mchango wake kwenye timu kwa kile ambacho alichokuwa akiweza kukionyesha. Sasa kocha Sead Ramovic ametolea ufafanuzi na kusema ya kwamba watu wengi hawafahamu Pacome alikuwa anaumwa wiki nzima na baadaye aliomba aje akae kwenye benchi ila atoanza bali aingie kipindi cha pili, nasi tulimkubalia na alileta nguvu alipoingia kwa kiasi chake. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo ambalo liliweza kutokea katika kikosi hicho, akisema ya kwamba Boka alikosa, anaona kama Boka aliweza kuona kama vile kile kilichoweza kutokea, ambapo akaomba pia mambo yasiwe mengi. Lakini kwa upande wa kocha Sead Ramovic, yeye alisema ya kwamba ligi ya Tanzania sio bora kama ligi ya Algeria. Mara baada ya kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ameweza kuweka kisingizio na kusema ya kwamba ligi ya Tanzania sio bora kama ilivyo ligi ya Algeria ambao wanatoka MC Alger waliowatoa Young Africans. Anasema kwamba lazima tu wa kweli, ukali wa mechi za ligi ya Tanzania sio kama zile za timu ya Algeria, Afrika Kusini, Morocco.
Tunisia. Hawa ligi zao ni kali sana, tunahitaji ukali kama wa ligi hizo ili tushinde. Hapa nazungumzia kocha wa Yanga Sidi Ramovic alipoweza kuzungumzia kuhusiana na wao kuweza kutolewa, ambapo akatoa kauli hiyo kwamba pengine timu zetu ni dhaifu. Lakini Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, ameweza kumtaka kocha Ramovic aombe radhi kuita ligi yetu dhaifu. Unaona bana, mambo yameanza kuwa ni mengi. Kocha wa Ramovic anapaswa kuomba radhi kwa kuita ligi ya Tanzania dhaifu au afukuzwe. Kama ligi yetu ni dhaifu, mbona amekuja kufundisha huku? Hii kauli inapaswa kupingwa vikali. Unaona bana, sasa hapa katika kitu ambacho amekiongea Ahmed Ali, pengine unaweza ukaweka na maswali yako ukajiuliza, kama kweli ligi yetu ni dhaifu, mbona amekuja kuifundisha? Na mbona wakati anapokea kibarua cha Young Africans kukubaliana nao kuwafundisha, kwa nini akuweza kutoa kauli kama kweli amekuja kwenye ligi dhaifu? Na kwa nini alionyesha nia wazi kwamba ni moja kati ya sehemu sahihi ambapo amekuja kufundisha? Kwa nini sasa hivi kauli zimeanza kuwa kauli ambazo sio za kiungwana kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu? Inaweza ikawaje ligi dhaifu mpaka sasa inashika nafasi ya 6 Afrika? Unaona bana, kile ambacho kiliweza kuzungumzwa. Lakini taarifa nyingine unazungumzia kilichomponza Chama ni tamaa. Dewji ameweza kukifunguka hiko mara baada ya Chama kuweza kuikosa robo fainali. Mmesikia huko, hatukumwacha Clatous Chama kwa sababu ya umri, tulimwacha kwa sababu alikuwa na tamaa ya pesa. Sasa hivi ameelekea huko, amekuwa mchezaji wa akiba, wakati huku Simba alikuwa anapata dakika nyingi za kucheza, tena akiwa mchezaji muhimu. Tunawaambia hata wachezaji wengine kama Ladack Chasambi wasiwe na tamaa na wasivimbe kichwa, la sivyo watapotea. Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa Simba ambaye ni kaka yake na mfadhili wa sasa ambaye ni Mo Dewji. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo kwamba kilichomtoa Clatous Chota Chama kutoka pale na kuja hapa nazungumzia kuna kikosi cha Young Africans ni tamaa ambazo ndo zilizopelekea nyota huyo kuweza kuonekana ameweza kupatikana kirahisi ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo kile kilichoweza kutokea katika kikosi cha hapa nazungumzia Young Africans, ambapo mambo yanaonekana ni kama yamekuwa sintofahamu ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka sasa hivi. Watu hawaamini kile kilichoweza kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans wanaonyesha kusikitishwa na timu yao kuondolewa mapema kabisa katika hatua ya makundi, huku lengo lilikuwa ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pointi hazikutosha. MC Alger Al Hilal kwenye kundi A wakiwa na Young Africans pamoja na TP Mazembe. TP Mazembe na Young Africans wakiweza kuyaaga mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa